Ni matumaini yangu kwamba hujambo na karibu sana kwenye jukwaa hili la diplomasia, kipindi ambacho kinaangazia masuala mbalimbali ya diplomasia na masuala mbalimbali ya kimataifa. Tutakuwa hapa tukijadili kuweza kufahamu mambo walioyafanya wanadiplomasia katika uwanda huo ili uweze kujifunza mengi pia. Na leo hii ni mahojiano maalum kati yangu na mwanadiplomasia mwandamizi Omar Mjenga. Na kwa ufupi tu, huyu ni mwanadiplomasia mwandamizi, amefanya kazi mbalimbali katika ukanda huu ama katika uwanda huu wa kimataifa, akiwa anawakilisha pia katika nchi mbalimbali. Amewahi kufanya kazi akiwakilisha Dubai hapa nchini, lakini pia miaka hiyo wakati aliyekuwa rais wa awamu ya nne Dr. Jakaya Mrisho Kikwete akiwa waziri wa mambo ya nchi za nje, yeye alikuwa msaidizi wake. Hivi sasa yeye ni mkurugenzi mtendaji wa kituo cha sera za kimataifa CIP, yani Center of International Policy, akiwa bado anafanya kazi hizi za kimataifa. Tutafahamu mengi kuhusiana na yeye na tuko naye hapa. Mjenga, karibu sana.
Asante, nakushukuru.
Habari za muda huu na heri ya mwaka mpya, manake mwaka ndo uko mwanzoni kabisa huu.
Safi. Heri na wewe, nashukuru sana.
Naam, kwa kuanza kabisa, labda kwa ufupi nimejaribu kueleza walau wasifu wako kidogo, lakini kwa ufupi, kwa muhtasari tu, kwa nyongeza labda ambayo sijayagusa, Omar Mjenga ni nani?
Mimi nimechukua jina la babu yangu Omar Mjenga Kashera, lakini katika kusoma mimi ni product ya shule maarufu sana inaitwa Songea Boys, ambayo inafahamika kwa umaarufu Box 2, kwa sababu pale wakati wa ukoloni ilitumika kama jeshi. Kwa hiyo ofisi ya mkuu wa wilaya ambaye ni governor ilikuwa Box 1. So Box 2 ikawa ni Songea Boys. Sasa walivyoondoka basi ile shule yale majengo yakabadilishwa kuwa shule. Kwa hiyo mimi ni product ya Songea Boys. Na baada ya Songea Boys of course nilifaulu vizuri, nikaenda Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kufanya degree yangu ya kwanza katika Public Administration and Political Science.
Sciences, siasa na utawala.
Yeah, nikaegemea kwenye masuala ya mahusiano na diplomasia. Baada ya pale tulifaulu vizuri sana. Tulikuwa kama wanafunzi 8 akiwemo Bashiru Ali, akiwemo tumesoma degree ya kwanza na ya pili.
Mmesoma na Bashiru Ali darasa moja?
Akiwemo wengine walibaki pale sasa wanafundisha, Dr. Rasul Hamed, kulikuwa na mwenzetu mwingine anaitwa Mariam Abdalla, mwingine Kizoka. Tulibakizwa pale kwa sababu tulifaulu vizuri sana. Tukaambiwa tusome masters na walikuwa na nia ya kutuendeleza tubaki pale.
Ili muwe wahadhiri pale.
Sasa wahadhiri pale. Sasa wapo waliobaki. Sisi wengine tuliona tuingie kwenye diplomasia. Na baada ya kutoka chuo kikuu ndiko nilipata fursa ya kuajiriwa katika Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kimataifa, ikiitwa kipindi kile. Na nilitoka moja kwa moja na kuwa msaidizi wa Mheshimiwa Kikwete. Na kabla ya hapo, unapoingia ile degree ya kwanza, unapoingia mwaka wa pili, wanaangalia wanafunzi waliofaulu vizuri, walikuwa wanaingizwa kwenye program moja inaitwa The East Africa Uongozi Institute. Unazunguka Kenya, Tanzania na Uganda. Kipindi kile ziko nchi tatu. Na kuna chuo kimoja UCLA, University of California Los Angeles. Nao walikuwa wanakuja katika hiyo program. So baada ya kumaliza nikachaguliwa kuwa rais wa association ile. Pale ndipo nilianza kufahamiana na Mheshimiwa Kikwete kwa sababu mikutano yetu mengi ilikuwa ni kuhusu mambo ya nje. Nadhani nilipata hamu ya kufanya kazi naye. Na siku moja nilimweleza ningependa sana kufanya kazi nawe. Ilivyotokea fursa nikaajiriwa na Wizara ya Mambo ya Nje, nikawa msaidizi wake.
Naam.
Ndivyo nilivyoanza.
Na nataka nianzie hapo hapo kwa kuwa msaidizi wa Kikwete. Wakati huo ni waziri wa mambo ya nchi za nje. Na wakati unamsaidia kazi, uliwahi kufikiria na kwa namna ambavyo alikuwa anatenda majukumu yake kwamba ndio rais anayefuata baada ya Ben Mkapa?
Kuna mkutano mmoja huu wa Uongozi Institute, East Africa Uongozi Institute, tulimwalika. Na nilivyokuwa namtambulisha nikasema this is a presidential material. Wanafunzi walicheka sana. Kipindi hicho sikuwaza, lakini nilimuona kwamba ni presidential material. Lakini niseme mimi nina bahati sana. Ukifanya kazi na Mheshimiwa Kikwete lazima utabadilika. Ni mtu ambaye yeye kama ni kazi ni kazi tu.
Na anapenda kuona ukiifanya kazi aliyokupa. Na furaha yake ni pale unapompa vitu ambavyo anaona kabisa hapa vimekaa sawa. Na nakumbuka mara ya kwanza aliniambia, Mjenga, kuna hotuba tunakwenda Morogoro, ilikuwa mkutano wa UWT. Naomba uniandalie hiyo hotuba. Nikamwambia mheshimiwa, sawa, lakini naomba unipe hotuba yako ulioandika wewe mwenyewe bila kusaidiwa na mtu. Akasema ninazo nyingi, akanipa. Nia yangu ni kwamba nimsome. Anaongea vipi, anawaza vipi, maneno gani anayapenda kuyatumia. Kwa hiyo nikapata fursa ya kuisoma vizuri na nikamwandalia hotuba nzuri sana. Aliipenda. Aliipenda. Kwa hiyo ni kati ya watu ambao tumepata bahati kufanya kazi chini yake. Tumelelewa, tumepita kwenye mikono yao. Tumeanza kazi Mzee Mkapa akiwa ndio rais, na Mzee Mkapa ni role model mmoja mzuri sana. Sana. Na kuna watu waliofanya kazi na Mzee Mkapa kwa karibu, ukiwatizama unaona kweli hapa wameiva, wamepikwa.
Ulikuwa unamtazama vipi wakati unamsaidia? Kwa sababu bado alikuwa mwanasiasa mkubwa, klasi kubwa kabisa, na mwaka 95 alijitokeza miongoni mwa watu watatu ambao walikuwa huenda wangepata mmoja kati yao angepata nafasi ya kugombea urais, na yeye mwenyewe akiwa kati yao mwenye umri mdogo lakini mwenye nguvu kubwa ndani ya Chama cha Mapinduzi, na japo haikuwa bahati yake wakati huo, lakini akawa waziri wa mambo ya nje, na wewe ukiwa unamsaidia, ulikuwa unafanya kazi katika mazingira gani kufanya kazi na kiongozi mkubwa namna hiyo?
Nilijifunza na nimejifunza na nazidi kujifunza kwa sababu bado tunaonana, tunazungumza. Nimejifunza mengi kutoka kwake. 95 ukumbuke duru ya kwanza alishinda. Ikasema lazima wafikishe ile threshold ya zaidi ya 50, 50 plus 1. Walivyorudia ndio Mzee Mkapa akashinda, lakini akawa wa pili na Mzee Msuya akawa wa tatu.
Watatu.
Sasa 2000 toka 1995 nadhani baada ya kushindwa ni mtu ambaye alijiandaa, alianza kujiandaa kwa ajili ya 2005. Nakumbuka tukitangaza alivyokwenda kutangaza Kibaha kwamba nia sasa ya kugombea.
Wakati na wewe uko naye pale.
Mwandishi na mimi niko naye, nimekaa nyuma yake. Mwandishi mmoja akamuuliza, Mheshimiwa Kikwete, uligombea 95 ukashindwa. Utafanya nini ukishindwa kipindi hichi? Pale ndiko nilipojua kwamba JK ni mwanasiasa aliyewiva. Jibu alilompa, alimwambia, ndugu yangu, nimeingia sio kwa kushindwa, nimeingia kushinda. Kwa kujiamini. Nimeingia najua nitashinda. Na kweli alishinda.
Kushinda. Sasa baada ya kufanya kazi kama waziri wa mambo ya nje, baadaye akawa rais. Kwa nini utumishi wako kwake haukuendelea baada ya kuwa rais?
Wakati yuko waziri wa mambo ya nje, tulialikwa mwaka 2002 kwenda Finland, ilikuwa Disemba. Na mkutano ule ulikuwa unajaribu kuangalia utandawazi. Ni namna gani tunaweza kuufanya utandawazi ukawa na sura ya binadamu, a human face, isiwe inaumiza watu. Na utakumbuka kipindi kile kulikuwa na mchakato mwingine unaendelea wa ILO World Commission ambao mwenyekiti mwenza alikuwa marehemu Mzee Mkapa na Rais Tarja Halonen wa Finland. So katika ule mkutano nchi zilizoshiriki wakaamua kuwa na process inayoitwa the Helsinki Process on Globalization and Democracy, kuangalia ni jinsi gani tunaweza kuifanya utandawazi ukawa na sura ya mwanadamu, utandawazi kwa manufaa ya binadamu.
Ndio.
Jakaya akateuliwa kuwa co-chair na waziri wa mambo ya nje Erkki Tuomioja wa Finland. Ikawa ni process kubwa. Sasa baada ya pale nikateuliwa kuwa katibu mtendaji wa ile Helsinki process. Kwa hiyo utakumbuka imeanza 2003, tulivyoingia 2005 Mheshimiwa JK amekuwa sasa ni mgombea. Kwa hiyo mimi nikabaki huku kwenye Helsinki process. Na bahati nzuri tumekwenda nayo vizuri na ndio imezaa hii mnayoisikia Uongozi Institute.
Uliwahi kupelekwa pia New York, UN kufanya kazi na ulifanya kazi katika mashirika mbalimbali ya Umoja wa Mataifa. Ilikupa uzoefu gani na ulipata mafanikio gani?
2007 February nilipata barua ya kuteuliwa kwenda New York. Na nilipofika pale nilimkuta mzee wangu, rafiki yangu marehemu Balozi Mahiga. Na nilikuwa nafahamiana naye kabla sijakwenda. Akanipangia kuwa mkuu wa kitengo au idara inayosimamia Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa na mashirika yote ya Umoja wa Mataifa. Kwa Kwa hiyo nikawa nafanya kazi pale na wenzangu kina Balozi Mero tulikuwa nao, kina John Ngongoro tulikuwa nao, kina Grace Mjuma, tumefanya kazi pale. Na kufanya kazi katika ubalozi wetu Umoja wa Mataifa New York ni chuo kikuu ambacho sijapata kukiona. Pale ndio unaijua dunia. Pale ndio unajua ushirikiano wa kimataifa ukoje. Maana nchi zote ziko pale. Kipindi kile zilikuwa 192. Baadaye ikaja nchi mpya Sudani ya Kusini zikawa, of course imekuja baadaye, sisi tushaondoka. Sasa ziko 193. Pale ndiko unaijua dunia. Ndiko unaijua nchi moja moja. Ndiko unapata fursa ya kukutana na marais wote duniani wanaohudhuria Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa. Mimi pale nimejifunza mengi sana na najivunia kwamba nilicho leo katika diplomasia kilichochangia kikubwa sana ni kufanya kazi Umoja wa Mataifa New York.
Na pengine sasa ni kitu gani ambacho wewe unakikumbuka ambacho hutakisahau katika utumishi wako UN?
Kwanza ni sera ya mambo ya nje ya Tanzania. Unajua unapokuwa mwakilishi afisa katika ubalozi kama ule, kinachokuongoza ni sera ya mambo ya nje ya Tanzania. Kilichonifurahisha sana ni jinsi Tanzania ilivyokuwa inaheshimika. Ikizungumza inasikilizwa. Kama Tanzania hayupo kwenye desk lake, wapo watu wanakuwa na hofu kubwa sana. Kama kuna mjadala, resolution inaletwa pale, wanahofu Tanzania yuko wapi? Kwa hiyo kimoja ni kwamba Tanzania imetoa uongozi hasa kundi la Afrika katika Umoja wa Mataifa. Hilo lilinifanya niwe na maono makubwa sana kuhusu nchi yangu na uwezo wake kimataifa. Lakini la pili, unapoifahamu dunia, umepata ile fursa, unafanya kazi pale, unaifahamu dunia, yani inakupa upanuzi mkubwa wa mawazo, unaifahamu nchi fulani ikoje. La tatu, katika utumishi wetu pale, sisi ndio tulisimamia uanzishwaji wa hii UN Women mnaoisikia leo. Tumevutana na wenzetu ili hiki kiwepo, hiki kisiwepo, mpaka tukaja kukubaliana kwamba sasa tuwe na shirika linaitwa UN Women. Kwa sababu kabla ya hapo kulikuwa na mashirika mengi yanayoshughulika na mambo ya jinsia yakaunganishwa. Tulifanya kazi, wakati mwingine mnafanya mikutano mpaka asubuhi, maana lazima ipatikane suluhu.
Sasa ukijaribu hapo hapo, ukijaribu kuangalia katika historia katika nchi za Afrika, Tanzania imekuwa na nguvu sana ndani ya Umoja wa Mataifa, na ukijaribu kuangalia kwa mfano kuanzia miaka 2000 tumetoa wanadiplomasia nguli, kwa mfano Mama Tibaijuka aliwahi kuongoza UN Habitat, tukapata naibu katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa mwanamke Dr. Sharozi, lakini kabla ya hapo pia kina Dr. Salim Ahmed walifanya vizuri sana na mtu akijaribu kuangalia Tanzania sio miongoni mwa giants ama nchi kubwa barani Afrika, lakini kihistoria pengine ndio nchi ambayo imekuwa na mchango mkubwa ama imetoa watu ambao wamefanya kazi Umoja wa Mataifa katika ngazi za juu kabisa. Kwa nini?
Kuna kitu kimoja napenda niseme, unaweza ukawa tajiri lakini una busara. Na unaweza ukawa maskini una busara. Mimi nadhani Tanzania katika kuangalia ukubwa wake na uchumi wake, sio nchi iliyokuwa tajiri sana, lakini tuna busara sana. Tuna nguvu sana kimataifa. Sisi silaha yetu ni sera yetu ya mambo ya nje kwamba ikoje. Na napenda niliseme kwamba wakati mwingine watu wanakosea. Sera ya mambo ya nje ni kitu kizito sana. Na ni sera inatakiwa ieleweke vizuri na watu kwanza wa ndani. Sasa hivi nikikuuliza sera ya mambo ya nje ya Tanzania, unaweza ukaniambia diplomasia ya uchumi. Sio?
Ndio.
Sera ya mambo ya nje thabiti lazima iwe na vitu vitatu. Cha kwanza iwe na upande wa siasa, political part. Lakini ya pili iwe na upande wa uchumi, hii sasa tunayoisema economic diplomacy. Lakini ya tatu lazima iwe na mambo ya ulinzi, usalama. Ukishakuwa a sovereign state, nchi huru, umezungukwa na nchi zingine na duniani kote, lazima utizame usalama wa nchi yako na ulinzi wa nchi yako. Sasa ukiigawa hivi vitu vitatu unapata vitu viwili. Kimoja ndio tunasema preventive diplomacy. Yaani diplomasia ya kuzuia vitu fulani visitokee kama vita, kusaidia nchi fulani. Kwa mfano tumesaidia nchi nyingi sana Kujikomboa kutoka ukoloni, na hilo mnalifahamu. Alafu ya pili ndio sasa economic diplomacy. Sasa watu wanakosea, wanasema sera ya mambo ya nje ya Tanzania ni diplomasia ya uchumi. Ni aspect ya sera ya mambo ya nje ya Tanzania. Huwezi kuacha ile preventive part.
Naam, umetumwa kufanya kazi katika maeneo mbalimbali, katika missions mbalimbali, mojawapo ni kazi uliotumwa kufanya Sierra Leone. Si wanadiplomasia wengi hupata hii nafasi ya kupelekwa katika nchi mbalimbali kutatua changamoto ambazo zipo. Sierra Leone ilikupa uzoefu gani?
Nilipopata uteuzi wa kwenda kuwa mwakilishi mkazi, shirika la Umoja wa Mataifa linaitwa UNOPS, United Nations Office for Projects and Services. Kwanza nilianza kusema hii Sierra Leone sijui vizuri, nikaanza kutafuta. Nikasema basi ngoja niende, nikaondoka. Nilipofika pale kweli niliona ni nchi ambayo inatoka kwenye vita. Maanake nilifika airport, nikasema unatoka New York unakuja kwenye hali kama hii. Nikasema mimi ni Mwafrika, mimi ni mwanadiplomasia. Mwanadiplomasia ni kama mwanajeshi, kokote anakwenda. Nikaanza kazi pale. Kazi yetu kubwa ilikuwa ni sasa nchi inatoka kwenye vita, kuifanyia maandalizi ya kuwa nchi ya amani. Kwanza tulifocus jeshi, reform security sector yao, sekta ya usalama, jeshi kuwawezesha kuwa na vifaa vya kisasa, lakini kuwa na program ya kuwarudisha wale waasi. Wengine walitubu, sasa warudi. Wengine waliulizwa unataka kubaki jeshini au unataka kwenda kwenye biashara. Waliokubali na kutubu na kubaki kwenye jeshi walibaki. Waliosema wanataka kuacha jeshi kipindi kile sasa walikuwa waasi, wapewe zana za kuanza maisha. Walinunuliwa magari wakapewa, wakaanza biashara zao, wengine hais kwa ajili ya daladala, walianza. Lakini mwisho wa siku jeshi lilikuja likabaki kuwa jeshi la Sierra Leone moja tu. Sisi kazi yetu ilikuwa ni kufanya hizo security reforms, kuwatafutia vifaa vya kisasa ili sasa nchi isimame. Na kweli Sierra Leone imebadilika. Sierra Leone ilikuwa ni nchi inayopokea wanajeshi wa ulinzi wengi kuliko nchi yoyote duniani. Sasa hivi Sierra Leone ndio inapeleka wanajeshi kwenye ulinzi wa amani.
Naam,
Lakini jambo moja nilisema nilipofika Sierra Leone, bahati nzuri Watanzania wengine walishapita.
ndio.
Kwa hiyo nilivyosema natoka Tanzania, nasema sisi Watanzania tunawaheshimu sana. Nikauliza kwa nini? Wakamtaja marehemu Mwakawago. Maana kama utakumbuka alikuwa mwakilishi wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa alipomaliza kazi zake za ubalozi wa kudumu pale ubalozi wetu wa New York.
Ulifanya kazi pia Dubai, UAE. Na bila shaka yote kazi kubwa ni kuiuza Tanzania katika masuala ya utalii, uwekezaji. Ulifanikiwa kiasi gani kufanikisha hilo?
Pale Dubai tuna uwakilishi mara mbili. Tuna ubalozi kamili upo Abu Dhabi na tuna ubalozi mdogo upo Dubai. Na unawakilisha Dubai na falme zile zingine Northern Emirates. Na kikubwa ukitizama ule ubalozi wa Dubai ulivyotengenezwa, ukiwatizama wenzetu wa Marekani, wa China, ni kuangalia fursa za uchumi. Na nilipofika pale, kitu cha kwanza nilisoma mazingira ya pale. Kuna kipindi tuliitwa na mfalme. Akasema kwamba karibuni Dubai. Dubai ni dunia ndani ya nchi. Kwa Kiingereza, it's a world in a country. Sijui kama umenielewa vizuri. Population ya Dubai haizidi milioni 2.500,000. Lakini ukitizama wageni inaweza kafika milioni 20.
Na ukubwa wa
Kwa hiyo ni dunia ndani ya nchi. Ile statement ikanipa mwanga. Ni dunia namna gani ndani ya nchi? Kila kitu, kila nchi ipo Dubai. Wafanya biashara wakubwa, mashirika makubwa yote yako pale. So nikaanza kuisoma ni kitu gani nchi yangu itafaidika na kuwepo sisi hapa. Nikajua la kwanza ni masuala ya real estate, ujenzi. Na ndio maana utakumbuka pale Kawe National Housing walianza project wakishirikiana na shirika moja linaitwa Al Ghurair la Dubai. Tulifanya vikao mpaka tukafanya mkutano wa kongamano kubwa ambalo tuliandaa kwa ajili ya uwekezaji wa sekta ya ujenzi nyumbani.
Tulimwalika Rais Kikwete, lakini alikuwa na safari nyingine, akamtuma makamu wa rais Mzee Bilali akaja pale. Tuliandaa pamoja kwa kushirikiana na National Housing, kwa sababu niliamini wakishirikiana na National Housing ambayo ina viwanja vingi hapa mjini na mikoani, tunaweza tukapata wawekezaji wengi. Na bahati nzuri ule mradi wa Kawe ulianza, kwa bahati mbaya sasa umesimama, lakini naamini utaendelea. Nikauliza na nikafanya utafiti, jambo lingine ni lipi? Nikagundua Dubai inapata watalii zaidi ya milioni 26 kwa mwaka. Huku kwetu nchi kubwa, Dubai kadogo, tunapata milioni 1,200,000. Ile takwimu imeniumiza mpaka leo. Nikasema nakwenda kwenye utalii. Tukaandaa kongamano kubwa sana la utalii, kwa maana ya kwamba ile Dubai Tourism Department ishirikiane na sisi TTB na Wizara ya Maliasili na Utalii. Wale 26 wanaokuja Dubai at least tupate milioni 6. Sisi hapa kwa mwaka tunapata milioni 1,200,000. Aibu. Kwa sababu Dubai hawana vivutio, ni man made, wame create wenyewe. Lakini sisi tumepewa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu by then Mzee Pinda alikuja akaifungua, Waziri wa Maliasili Nyalandu alikuwepo, na tulipata watalii walianza kuingia, lakini tulipata raia wa nchi tofauti tofauti ambao walikuwa na interest kubwa kuja kuwekeza Tanzania kwenye sekta ya utalii.
Naam, bila shaka kazi kubwa ilifanyika. Sasa tukiwa tunahitimisha, mtazamo wako ni upi? Lakini kabla ya mtazamo wako, sasa hivi wewe ni mkurugenzi mtendaji wa CIP, Center of International Policy, kujaribu kutazama sera za kimataifa katika nchi hizi za Afrika, na mmekuwa pia mkiandaa makongamano mbalimbali kutazama hizi sera na hili ambalo nafanyika tarehe 11 mwezi huu wa Januari. Mnaona kuna shida kiasi gani katika sera za mambo ya nchi kwenye hizi nchi za Kiafrika?
Kufanya kazi New York, kwanza niseme hili ni wazo langu binafsi baada ya kupata experience New York kwamba kuna sehemu pahala wa Afrika hatuko sawa. Kufanya kazi New York niligundua kwamba Afrika, bara la Afrika ni rahisi sana kugawanywa kwa sababu ya umaskini wetu. We are easily divided. Nikasema sasa hizi experience zote tulizozipata tunafanya, tukaanzisha CIP. Na kikubwa tunataka sauti ya Afrika izungumzwe kama sauti moja na iwe na uzito mkubwa huko duniani. Sera zikitungwa za kimataifa tuangalie manufaa kwa Afrika kwanza ni kitu gani. Tumekuwa tukiburuzwa na kununuliwa. Mimi nimeshuhudia nikiwa New York. Tunakwenda kama kundi la Afrika kwenye mkutano, msimamo wetu ni huu. Ukishawekwa msimamo wa Afrika na nchi inayowakilisha, mtu wa kwanza kuupinga ni Mwafrika. Sasa wenzetu wanatucheka, wanasema these guys are not united. Kwa hiyo tungependa kuiona a united Africa, resilient, ina nguvu kwamba jambo fulani haliwezi kupita bila kuwepo sauti ya Afrika. Kwa hiyo hii ndio ilitusaidia. Sasa katika CIP tunaangalia mambo mengi, sera za mambo ya nje na jinsi maamuzi yanavyofanywa. Pia tunaangalia demokrasia na utawala wa dunia. Tunaangalia pia masuala ya jinsia, makundi yaliyosahaulika kama walemavu na vingine, na sera za uchumi za kimataifa tunatizama.
Asante sana. Tumebakiwa na dakika moja.
Ndio.
Mtazamo wako ni upi? Mwelekeo wa kimataifa wa kidiplomasia wa serikali iliyopo sasa hivi chini ya Rais Samia Suluhu Hassan unaionaje?
Swali zuri, lakini huwezi kulijibu kama hukurudi nyuma. Kama nilivyosema, toka mwaka 1961 Tanzania iliweka sera ya mambo ya nje yenye nguvu sana na ilijua inataka nini. Ikaja kipindi cha Mwalimu tulifanya vizuri, imekuja Mkapa, tumekuja Kikwete, tumekuja JPM, sasa Rais Samia. Kuna pahala tuliteleza kidogo, lakini sasa naona tunakwenda vizuri. Mimi nakutana na hao wenzangu wanadiplomasia wanaowakilisha nchi zao na wale wenzetu especially wazungu huwa hawamunyi maneno, wanakueleza.
Tuliteleza katika kipindi gani hasa?
Wanasema sasa Tanzania we used to see kwenye international stage. Kwa mfano, unfortunately wakati wa kipindi cha kwanza cha marehemu JPM, sisi kama wanadiplomasia tulipenda sana Ingewezekana hata mwaka mmoja akahudhuria Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa. Unfortunately hilo halikufanyika. Na ndio maana mama alivyoingia, nadhani baada ya kushauriwa, aliona ni vizuri. Mheshimiwa Rais Samia alifanya kitu kizuri sana mwaka jana na amefungua milango. Na trend sasa tunavyokwenda, utakumbuka alisema namtafuta foreign minister mzoefu kwenye mambo haya, akamteua Balozi Mulamula. Na mmeona nchi inavyofunguka. Kikubwa unachotakiwa kufahamu, Goodluck, hakuna nchi duniani inaweza kujiendesha peke yake. Lazima utafute mahusiano. Ukishavuka mipaka, mpaka wako, hilo linakuwa ni jambo la mambo ya nje.
Ndio. Nakushukuru sana, asante sana.
Nashukuru sana.
Na tumekuwa na wakati mzuri, bila shaka Watanzania wamepata mengi kutoka kwako.
Asante, nashukuru. Asante, nashukuru sana.
Shukrani sana. Ni Omar Mjenga, mkurugenzi mtendaji wa CIP, kituo cha sera za kimataifa, International Center of International Policy. Mwanadiplomasia mwandamizi, mfanya kazi nyingi katika masuala ya kidiplomasia. Tulikuwa naye hapa na asante sana pia kwa kututazama. Endelea kuifuatilia UTV. Mimi naitwa Goodluck Paul. Tutakutana tena juma lijalo.